Kukubatiza kama haujui ni nini hicho ambacho unaenda kufanyiwa. So tungetaka watu wote waende kwenye lile darasa ambao hawajabatizwa, including our teenagers. Neno linatuonyesha ya kwamba mtoto akishafikisha miaka 12 sasa amefikisha muda wa kuweza kukata kauli, anaweza jua kuokoka, na akishajua kuokoka sasa ameruhusiwa kubatizwa. Na kwa hivyo kanisa letu huwa linabatiza those teenagers, watoto wa teenagers. Kama uko na teenager ambaye hajabatizwa, pia na yeye mpe hiyo nafasi ili akaweza kubatizwa. Najua ya kwamba walimu wa teenagers wamewaandaa vile, na darasa linaendelea after service hii ya kwanza. Sasa nashukuru sana mchungaji wetu kwa sababu ametukumbusha kiasi yale mambo ambayo tumekuwa tukijifunza kwa hizo wiki 2 ambazo zimepita, na tulianza kwa kusema ya kwamba tunataka kujifunza kuhusu kile kipimo kikubwa kabisa cha upendo, the greatest measure of love. Na tukaona ya kwamba hakuna mtu hapendi kupendwa. Ukijua unapendwa na mtu, unaweza jitolea, unaweza fanya mambo mengi sana kwa sababu ya upendo. Yesu alitupenda akatufia msalabani, nasi tukawa ya kwamba ametufunza mambo ambayo anahitaji tumuonyeshe upendo wetu. Na jambo moja ambalo linaonyesha upendo ni hivyo ambavyo tunakuja kwenye madhabahu ya Mungu. Kuna watu hawataki kusikia mambo ya Mungu kwa sababu ndani yao hawampendi huyu Mungu, lakini wewe kwa sababu unampenda Mungu, ndio maana unarauka asubuhi na mapema uhakikisha kwamba umeenda kanisani kabla uende kwenye kazi zako. Mungu anaona hiyo kujipeana na anafurahia sana. Na nilipokuwa naongea na mchungaji na tukaulizana, na hii lesson utamaliza lini? Nikamwambia kati ya lesson ambayo haiwezi isha ni hii, kwa sababu kama vile ambavyo tulikuwa tunasema, tulisema ya kwamba ili hakuna kupenda bila kufanya nini? Bila kupeana. Isn't it? There is no love without giving. So ili tuonyeshe ya kwamba tunapenda Mungu ama unapenda mtu, kama unataka kutumia hilo jina vizuri na lionekane linafanya kazi, there must be giving. Na wakati nilikuwa najaribu kufanya research kidogo, kuna mambo kadhaa ambayo niliweza kuona. Ninajua kwamba tunapenda sana kuamini. Mambo ya kuamini by faith, amini ya kwamba utapata gari, amini ya kwamba watoto watasoma, amini utapata nyumba. Si hayo mambo tunapenda sana. Hata wakati tumehubiriwa yale mahubiri huwa tunasikia vizuri. Tukiambiwa tukienda hivyo, upite hivi, ukiruka ile kamto pale juu utapata mtu ameangusha bahasha na iko na pesa kama 100,000. Ninaona watu wanaanza kusema amen, kwa sababu belief, tunataka sana hiyo mambo tunaaminia, tuamini tu kitu itatendeka. Na katika Biblia jina believe imetumika mara 272, 272 times the word believe, hiyo yenye tunapenda sana. Nyingine yenye tunapenda tukiambiwa tuombe, kuna watu wanapenda sana tuombe. Wacha tuombe, wacheni tuombe, let us pray, pastor pray for me. Hata nikikwambia kuja nikuombee utafurahia. In fact, kuna mahali ukienda kuhubiri, especially kwa Wamasai na wahao watu wengine hivyo, ukishawaambia tu tuombe, hawana shida na maombi, hata utawaombea mara 100. Ukimwambia aokoke umuombee, bora tu amesikia jina omba, yeye hana shida na maombi, hata hatajua ameokoka, lakini bora amefanya nini? Ameombewa. So the word pray imetumika katika Biblia mara 371, 371 times, mara 371 jina pray. Biblia yote mahali ambapo Mungu amesema omba ama neno likatuambia tuombe ni mara 371. Tumekuwa tukiongea kuhusu upendo. Katika Biblia jina upendo limetumika mara 714, 714 times, 714. Sasa ninajua kwamba mnaona yale majina ambayo yanaenda yakiongezeka. Tulianzia na 272, tukaenda 371, 714 jina love mara 714 Jina upendo ndilo limetumika kwenye Biblia. Sasa kile ambacho kilinishangaza ni hili jina ambalo nataka kulitaja. Na hili mara nyingi kanisani kwingi hautapata tukifunzwa kuhusu hili jina, kwa sababu washirika wanapolisikia akili zao vile ambavyo zime kulingana na environment imetutengeneza kwamba kama mchungaji atasimama kwa madhabahu na ataje hili jina lenye ninataka kuambia, watu wengi wataona ni kwa sababu ako na shida. Ukiona pasta akifunza hiyo, shida imemsukuma sana, ndio maana anatufunza hivyo. Ni kwa sababu watoto wamefukuzwa shule, ni kwa sababu anataka kubadilisha gari, ni kwa yaani katika mawazo ya Wakristo watafikiria mambo mengi sana. Na hili jina limetumika mara 2162, 2162 times hili jina katika Biblia. Na hili jina ni jina giving, kupeana. Katika Biblia imetumika mara 2162. Wakati nilikuwa najaribu kuangalia logically, ukiona kitu kimerudiwa sana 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 ama kimetiliwa mkazo sana, inaonyesha ya kwamba hiyo ndio foundation ya hiyo kitu. Foundation ya Biblia, ama ukiangalia Biblia, hii ni hadithi moja yote kutoka Genesis mpaka Revelation, yote ni hadithi moja. Kile hii hadithi tofauti yake ni kwamba inakuja in scenes, kama vile ambavyo huwa tunafanya drama, unafanya scene 1 saa hii, scene 2 hivyo, lakini inaleta hadithi moja. Na hadithi hii yote ambayo iko katika Biblia ni kuhusu wokovu, salvation. Na wokovu haungepatikana pasipo kujitolea ama pasipo kupeana. Ilimbidi Mungu ampeane mtoto wake wa pekee Yesu Kristo, naye apeane uhai wake ili afe, ili papatikane wokovu. So this whole story is about giving. Na wakati tunanenewa kuhusu kupeana, mara nyingi vile ambavyo nimesema, mpaka huku nje. Juzi nimesikia watu fulani wakihubiri mahali. Ndani yangu nilisikia Mungu aturehemu sana, kwa sababu walisema ya kwamba katika makanisa yale ambayo si mazuri na hapo mimi basi nikasema hata hii yetu ni moja ya zile ambazo si mzuri. Yati anasema ya kwamba kama unataka Mungu akufanyie jambo lazima umtolee dhabihu. Kwa hivyo kulingana na wao, kwa sababu kanisa lao ndio mzuri na ndio wako na imani ile mzuri, wao hawahubiri kuhusu kutoa. So wewe usitoe, lakini Mungu akutendee. Lakini unataka kupokea upendo wa Yesu. Kama vile ambavyo niliwaambia, upendo is a two-way traffic. Haipitagi tu njia moja, inakukuja na inakufanya nini? Inakurudi. So you have to give and be given. That is what happens in love. Na kwa sababu sisi tunakiri ya kwamba tunampenda Yesu na tunampenda Mungu, hili jina ambalo sometimes ni ngumu sana kulitumia, mara nyingi halitafunzwa, mara nyingi hautaki uambiwe vile, lakini ni kuambia ukweli na ukweli wa neno ni ya kwamba kwa Mungu you cannot separate God with giving. Huwezi achanisha Mungu na kufanya nini? Na kupeana. Hayo ni mambo mawili ambayo hauwezi achanisha nayo. Jambo lingine la pili ambalo you cannot separate God with is richness. Kama vile ambavyo tuliongea Sunday, tulisema tunampatia Mungu kwa sababu he is a king. There is no poor king. Amen. Hakuna mfalme ambaye ni maskini. Kwa hivyo huwezi katika laini moja. Unajua kanisa hili letu la KAG lilipoanza, mababu zetu walipokuwa wanaanza hili kanisa, lilikuwa limepewa jina moja.
Rĩetagwo kanitha wa kĩ? Wa Wamathĩna. Lilikuwa ni kanisa la shida. That was, kama ungetaka kulijua zaidi, ukitaka kuambia watu badala ya kuambia jina kubwa, unajua kanisa letu liko na jina kubwa, Kenya Assemblies of God, hilo ni jina kubwa sana. Ũngĩamerire raithi kanitha wa Wamathĩna, ũthomaga kũ? Kanitha wa Wamathĩna. Na walipenda kuimba ile wimbo yenye sijui rĩtwa rĩake etagwo Wamathĩna, wĩ gĩkeno niĩ ngakena mũno. Si mnaona hiyo wimbo? Na sisi tulipokuja kanisani tulikaakaa tukaanza kusema hapana, huyu Mungu wetu hawezi kuwa alikuwa anaitwa Wamathĩna. Mwimbaji wa hii wimbo sisi tutaubadilisha. Sisi tukaweka rĩtwa rĩake Mwathi Jesu, tukaondoa Wamathĩna, because you cannot have a king who is poor. You can't. Huyo si mfalme. Mfalme maskini atatawala akina nani? A king who is poor. No, our God is not poor. Na kama vile ambavyo tulisoma Sunday, tuliona ya kwamba everything, he owns everything. So he is very rich. Yeye ni tajiri. Na ndio maana anataka wale ambao ni wake, hata wao anataka wawe matajiri. Amen. Mungu anachukia sana poverty. If there is something that God hates, ni poverty. Shida Mungu anaichukia sana. Na kama Mungu anaichukia, unafikiria anapenda wewe mwenye ni maskini? Hawezi. Kuna watu ambao wanaangalia ile jina katika Mathayo wanasema ati blessed are the poor. Gũkena nĩ arĩa athĩnĩki ngoro, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Hapana, wanaona kama ule umaskini ni wa kutopata, hawana pesa, hawana mavazi, hawana nini. If at all you love God, kuna mambo ambayo lazima yatabadilika katika maisha yako, kwa sababu kama wewe uko na rafiki na Mungu, Mungu naye tulisema ataishi kukutajirisha. Tondu Jesu na arĩa akũre me ndũgũ, we nĩamatongagia. So kazi ya Mungu ni kuhakikisha kwamba anatuweka tukue matajiri. Haleluya. Amen. Lakini ili ukue hiyo, that najua tunatamani na tungependa sana kukua matajiri, na si vibaya. Ni vizuri sana kuwa na magari, ni vizuri sana kuwa na nyumba mzuri, ni vizuri kuwa na biashara zile kubwa, ni vizuri kuwa na maisha yale mazuri. Lakini wacheni niwaambie jambo moja. God, our God is a principled God. Na principles za Mungu huwa hazibadilishwi. Kama amesema anapitia hii njia kubariki, hata ufanye gani tofauti hatabadilika. Ukiweza kufikiria, mbona tukirusha kitu juu, like mpira, kijana akigonga mpira uende juu, huu unaenda juu kabisa, hapa huu unarudi chini, unarudi. Kwa nini mpira huu unarudi chini? Kwa sababu kuna principle moja ambayo Mungu alipokuwa anaumba duniani, kuna principle aliweka inaitwa gravitational pull. Hiyo kitu hata iende juu aje, itavutwa na gravity. Hiyo ni a rule ama a principle yenye haiwezi ikabadilishwa. Hata wewe ukisema ati ngũmbũka nyume njikare rĩera-inĩ, tageria tondũ nĩwendete Ngai, tukuone ũikarĩte, hautakaa sana, utaruka, lakini utarudi wapi? Chini, kwa sababu the force of gravity will pull you. Hiyo haitabadilika hata tukiokoka aje. Wakati Yesu alipita juu ya maji, alipitia kwa sababu yeye ni Mungu na anatawala everything. But there is a sinking principle ya kwamba kitu kubwa yenye nguvu, everything when ikipita juu ya maji itafanya nini? It shall sink. So hata leo ukipata kimto umefurika pale usema, ai, si Yesu alipita juu ya maji, kwani mimi ni nani? Hata mimi nitapita. Utapita and you shall drown, kwa sababu hiyo principle haitabadilika. Nasema hivi, Mungu wetu anapenda watoto wake wawe matajiri kama vile yeye ni tajiri. Angetaka watu wake waishi maisha mazuri kama vile yeye anaishi. Lakini kuna principles, you have to follow some principles. Kuna mambo ambayo hayatabadilika. Na kwa hivyo, kanisa tupende ama tusipende, Usipofanya kile giving inasema ili upokee, hautawahi pokea. Utaishi kwa Mungu maskini. Wewe utaishi kwa Mungu tajiri na uishi ukiwa maskini. Labda huwa unapeana, lakini hata ukipeana bado unaona unaendelea kukua maskini, kwa sababu bado there is the principle, kuna yale mambo ambayo Mungu anaangalia, unanipea aje? Tulisema Sunday, unapopea Mungu yeye anajua kumultiply, isn't it? Lakini mbona Wakristo wengine wanapeana sana, lakini bado wanaendelea kukua maskini? Hata wewe ukijiangalia unaona, si mimi wakati wa Mama Roko nilitoa, si hata tithe huwa ninatoa, si hata sadaka huwa ninatoa, hata tukijenga nilitoa, lakini maisha yangu hayabadiliki. What is happening? Inaoneshana ya kwamba kuna mambo umefanya kinyume. Na ninapomalizia hii lesson, nimesema hii lesson haiwezi isha kwa sababu siku 2162 tugoka tuthiĩte miaka igana o mũthenya tũgĩetha rĩtwa rĩu giving every day, every day. You can see how many years we shall have used. So hii lesson hatuwezi sema ati itamalizika, lakini ombi langu ni kwamba Mungu atakuwa ametubadilisha na neno limepata nafasi ndani yetu. At least tuangalie tuone ni wapi huwa tunafanya kinyume. Na ningetaka tu tuangalie mambo ambayo si mengi sana leo kuhusu hii the measure of our love, kupeana kwetu. Siku moja nilipatana na mama mmoja akiwa amekasirika sana. A young mother alikuwa ameolewa katika jamii fulani, na yeye alikuwa anafanya kazi ya kuuza nguo. Alipoenda Gikomba ama kwenye anaendea nguo, akapata a very good sweater, akiona kiurara kiega ma, na kwa sababu mother-in-law wake ni wa huku tu, unaona kwa baridi, akasema mimi nitanunulia mother-in-law wangu hii sweater nimpelekee awe anavaa. Na ndani ya huyu mama akawa ana imagine vyenye mother-in-law atafurahia, kwa sababu alikuwa anaiangalia, anaiangalia ndani na nje, anaona iko na joto, hata akivaa hivyo anasikia wow, my mother-in-law atakuwa anafurahia sana kuvaa. Akaenda kwake akampelekea. Alikuwa ananiambia hii, this is a story, a true story. Ati alipomtolea mama yake sweta, mama alichukua akaiangalia hivyo, alafu akaiweka kwa the next seat. Akaiweka kwa kiti chenye kilikuwa hapo. Huyu msichana, nimuite tu msichana juu ni ya young mother. Hakujua, mama hakusema asanti na hakumwambia chochote, akamwambia tathio urore gĩtheri gĩ kũu riko wone kana nĩkĩo tũkũrĩa ranji. No akũrehete kĩ? Fulana erĩgĩrĩire mamu wao ũrĩa gũkena. Sasa huyu mama akaenda kwa kitchen kuangalia githeri na nini. Moyo wake ukiwa umeinama anashindwa, mbona mama hajasema asanti? Hata hajajaribu kuivaa, hakujaribu kuivaa. After siku kadhaa, unajua kuna kile kitu unanunuaga very unique. Vinye utaijua tu. Baada ya siku kadhaa ati akaiona ikiwa imevaliwa na mama mwingine jirani. Sweta yenye alinunulia mother-in-law, kumbe mama alichukua akapelekea huyo mama mwingine akavaa. And she felt so bad. Sasa wakati alikuwa ananiambia ndĩraugire ona kũu ndigũcoka gũthiĩ. Tondũ angĩkorwo ndĩramũtwarire burana na ona ndanamĩgeria, ndigũcoka nginya gũthiĩ kũu. Na ndani yangu nikajiuliza aje, we unaona ni shida ilikuwa gani? Unaona tarĩ kĩ mũrekanĩte na mother-in-law, mbona akakataa kuchukua? Akaanza kusema, ona nĩnyonaga ndanjiũkagia, nĩnyonaga ona ndanyendete. Kwa nini hajakupenda? Mungu wetu angependa sana kupokea zawadi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijui kama umewahi imagine umemletea Mungu kitu, Mungu akakataa. Umemtolea Mungu, Mungu akakataa kukubali. Na sijui kama ndani yako huo unajiuliza, sasa kwa sababu nimeleta fungu, Mungu ameipokea? Kwa sababu nimeiba sifa hapa, Mungu amepokea zile sifa? Kwa sababu nimetoa wakati wangu kwa Mungu, Mungu ameupokea? Hilo ni jambo ambalo linaweza kuwa gumu sana katika maisha yako ama yangu. Nikiimagine Najitoa sana kwa Mungu na Mungu hapokei kile ambacho ninamtolea. Kuna vitabu ambavyo ningetaka tusome, lakini vingi, vingi ningetaka uandike. Nitaelezea tu kwa sababu sioni tukiwa na muda, nitawaeleza tu kidogo. Katika Genesis 4, Mwanzo 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, neno linatupea hadithi kuhusu wale watoto wa kwanza wa Adam ambao walikuwa ni Cain and Abel. Na neno katika Genesis hapa ndipo linatuonyesha watu wa kwanza ambao waliweza kwenda mbele za Bwana with, by the way, kutoa it is a form of worship. Tunapomtolea Mungu it is a worship, tunamwabudu kupitia kutoa. Na kwa hivyo katika Genesis yote chapter 1 mpaka 3 hautaona mahali Adam anaomba ama wanaiba ama wanafanya nini. But something happens in chapter 4 that walipowazaa Cain and Abel, Cain akawa yeye analima na Abel naye ni mchungaji wa mifugo. Wakaamua kuenda kuworship the Lord. Worshiping the Lord ni kitu ambacho kiko ndani ya kila mtu, mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka. Hiyo kitu iko ndani ya kila mtu, na ndiposa hata wale watu ambao hawajaokoka bado kuna mahali huwa wanatoa pesa zao. Hiyo kutoa iko. Kuna watu walisema ati walevi ni wakarimu sana, kwa sababu wakikutana watakununulia pombe wafanye nini, because that thing it is in everybody's heart. Kwa moyo wa kila mtu Mungu ametia hiyo kitu ya kupeana, because it is a form of worship. He wanted us to worship him through giving. Na kwa hivyo Cain and Abel wanaenda mbele za Bwana kumtolea mali zao. Cain akatoa vitu vya shamba, naye Abel akatoa, ukienda usome inasema alitoa mifugo ama wanyama, the fat one, wale ambao walikuwa na mafuta vizuri. So ukiangalia pale inaonyesha ya kwamba aliketi vizuri ama akakaa kwa mfugo wake akachagua vizuri, he chose the best animals akampelekea Mungu. Lakini Kaini yeye akamtolea tu, hata haielezewi alipeleka vitu gani vya shamba, lakini inasemekana akapeleka vitu vya shamba. Mungu alipoangalia hawa watu wawili akapokea dhabihu ya Abel, lakini hakuchukua ya Kaini. And Cain was so angry mpaka akamuua ndugu yake. Wapendwa, tunapomtolea Mungu, tunapokuja kuonyesha upendo wetu kwa Mungu, Mungu anaweza pokea dhabihu lako ama anaweza likataa. Na nilipokuwa najiuliza mbona Mungu alikataa dhabihu ya Kaini na akapokea ya Abel, katika Hebrews 11, hiyo ningependa tusome Wahibrania 11. Use this one. Hebrews 11. Wahibrania kuna kitu ambacho huwa inatufunza. Wahibrania 11. Hebrews 11 verse 4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ile sababu kuu ambayo ilifanya Mungu apokee dhabihu ya Abel na akakataa ya Kaini ni kwa sababu Abel alienda kwa Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungetaka Mungu apokee dhabihu lako, Mungu haangalii the amount you are giving. Shida si the amount, si kiwango, ati kwa sababu wewe umeleta elfu ngapi, huyu mwingine ameleta ngapi. Mungu kuna kitu anaangalia, anaangalia imani yako. Je, unaamini ya kwamba umemtolea mfalme? Unaamini ya kwamba huyu Mungu una like, kuna watu ambao wataleta sadaka hapa, lakini ndani yake anasema ndore nigetha makari arehe meke atia marie.
So hiyo Mungu atapokea? Hatapokea, kwa sababu Mungu anaangalia imani yako. Mungu anaangalia your faith. Abel wakati alikuwa anachagua wale wanyama wazuri apelekee Mungu, alikuwa ana imani ndani yake ya kwamba hapelekei tu Mungu ovyo, anapelekea the King of Kings. And when going before the King of Kings, siwezi mpelekea tu kitu ovyo, lazima nikichague vizuri, lazima nimpelekee kile ambacho ni kizuri. So Mungu alipoangalia moyo wa Abel akafurahi sana, akapokea sacrifice ya Abel kwa sababu alipeana kwa imani. Ukiangalia kitabu katika kitabu cha Mark 12, Marko 12, Mark 12 verse 41 to 44. Hatuna muda, lakini ningetaka uandike, utaenda kusoma. Inatuambia siku moja Yesu akawa katika hekalu na Mafarisayo na watu matajiri wakawa wanaleta pesa kwenye hekalu. Ti hĩndĩ kwanjia kũhothwo. Kutoa katika hekalu si sisi wa kwanza kutoa, imekuwa ikitolewa hata wakati wa Yesu kulikuwa kunatolewa. Na Yesu akawa amekaa mahali very strategic akiwaangalia wale watu wakileta. Anaona huyo tajiri ameleta 10,000. Hata anataka zitangazwe, huyu mwingine ameleta. Lakini pakawa na mama mmoja maskini, a poor widow. Yeye akawa tu ako na dinari tu mbili, 2 cents only. Tusiite coin saa hii ndio tutaelewa. Akatoa coins mbili tu na akaketi. Na Yesu alipomwangalia akawaita wanafunzi wake akawaambia, huyu mama ndiye ametoa zaidi ya wengine wote. Kumbuka tumeanza kusema Mungu hapendi umaskini. Unaweza jiuliza, huyu mama ametoa mbili, kwani Mungu hapendagi tukimpatia nyingi? Hapana. What was happening? Huyu mama alipeana all she had kwa moyo wake wote na kwa imani. Mungu anatafuta watu ambao watapeana kwake by faith, kwa imani. Mimi sijatoa nionekane. Amen. Sijapelekea Mungu wajue nilikuwa, nimepelekea Mungu kwa sababu yeye anaona. Na hii ni part of my worship. I am kama vile ambavyo huwa tunanyenyekea tukiomba mbele za Bwana. Unalia mbele za Bwana ukimuomba. Mungu anataka kuona tukimtolea sadaka vile. With all our hearts. Mioyo yetu, kile kidogo ambacho unapeana, unapeana kwa moyo wako na kwa imani. Kitabu cha Genesis 22, Mwanzo 22, mstari ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 12. Hii ni hadithi ambayo tunaielewa sana. Hadithi hii inatuambia kuhusu baba wetu wa imani, Abraham. Abraham aliishi kwa miaka mingi bila kuwa na mtoto. Kisha Mungu akampa mtoto. Lakini alipompa mtoto, yeye tu Mungu akamwambia, nataka unitolee huyu mtoto kama dhabihu. Na katika Mwanzo 13 kidogo, turudi nyuma tu kidogo tuone kitu iko hapo. Genesis 13:2 inasema, Mwanzo 13 mstari wa 2 inasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Hapa kuna vitu viwili ambavyo ningetaka tuangalie tuone hapa, ya kwamba Abraham was very rich. Alikuwa na mifugo wengi, alikuwa na fedha na dhahabu. Lakini Genesis 22 inatuambia ya kwamba Mungu anamwambia hivi, ati verse 1, ikawa baada ya mambo hayo, Genesis 22 verse 1, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaenda zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakako kuambia. Sasa huyu Mungu ni kama he is not fair, kwa sababu Abraham ako na mifugo wengi sana, ako na fedha na dhahabu, ako na mali.
Kwamba Abraham was so rich hivi kwamba alikuwa mpaka na wanajeshi wake. Wakati akina Lutu walipokuja na wakanyakuliwa, Abraham alichukua jeshi lake likaenda likawapiga wafalme 10 na wakarejesha hawa akina Lutu kwao. So Abraham alikuwa tajiri, tajiri, mtu tajiri mpaka ako na soldiers. Lakini Mungu anamwambia, nataka, sitaki fedha, hata sitaki mifugo, ninajua uko nazo, ninajua uko na vitu vingi, lakini nataka unitolee mtoto wako wa pekee. Na unajua Abraham hakukataa. Kuna watu wanasema ati ni juu hakuambia Sarai, ati kama angemwambia Sara kama mama angeanza kuleta mambo. But in Hebrews yenye tumesoma Hebrews 11:17, kuna kitu inatuambia kuhusu Abraham. Hebrews 11 verse 17, tulikuwa tumesoma verse 4. Sasa tuangalie 17. Inasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampa tena toka huko kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kiliweza kuguza moyo wa Abrahamu akimtoa Isaac, kuna kitu alikuwa nacho ndani yake. Alikuwa anaamini, si wewe Mungu ndiye uliniahidi. Uliniahidi ya kwamba kupitia kwa huyu mtoto nitapata uzao. Na sasa umenipatia huyu mtoto na umemuitisha, unataka nikuletee. Ndani yake alipokuwa anaenda mlimani Moria, alikuwa anajua hivi, huyu kijana hata nikienda nimuue, Mungu atamrejesha uhai, atamfufua. And in fact, hapa ndipo Abraham anaendelea kuonyesha ya kwamba yeye ndiye baba wa imani. Kuna mambo mawili ambayo yanaonyesha kwamba Abraham muamini Mungu sana. Alipoambiwa atoke kwao aende mahali kusipojulikana, aliamini Mungu na akamfuata. Hata kama hajui huyu Mungu hawako wamekutana tena, lakini aliamini. Aliamini maneno ya Mungu na akafuata. Anapoambiwa na Mungu nitolee mtoto wako, anaamini, mimi hata nimuue, I have faith, hata nikimtoa huyu Mungu atamfufua, kwa sababu yeye aliniahidi ya kwamba it is through this son, my own son, that I shall be a father of nations. Kanisa la Bwana, kama unataka Mungu apokee dhabihu lako, you must have faith. Lazima uwe na imani na huyu Mungu. Lazima uamini huyu Mungu ya kwamba mimi nimekutolea Mungu, ninajua hautaniacha hivyo. I believe my life shall not be the same again. Nimekupatia wewe mfalme wa wafalme ambaye unajua kumultiply. You must have faith. Jambo lingine ambalo linafanya Mungu apokee dhabihu letu, hapo ambapo tumesoma katika Genesis 22 verse 1 na 2, inamwambia Abraham, wacha tupasome Genesis 22 verse 2. Inasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye. Kama Biblia ni yako, naomba uunderline those words. Ya kwamba umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaac, unitolee. Kuna kitu Mungu anataka wakati tunampatia. As we are giving, he wants the best. Amen. Mungu anataka kilicho kizuri ambacho sisi tunapenda, ambacho kinagusa mioyo yetu. Ili Mungu aokoe ulimwengu, alitupatia mtoto wake wa pekee. And so alipokuwa anaangalia mtoto wake na akijua yale mambo atapitia, anapomuona vile anamlilia. Tunasema Yesu katika shamba la Getsemani alilia, akaomba Mungu, Ya jasho yakawa kama damu, kwa sababu hili halikuwa jambo rahisi kwa Yesu. Na unajua Mungu akiwa mbinguni tu alikuwa anaangalia. Huwa tunasema uchungu wa mwana aujuae ni nani? Ni mzazi. So Mungu alikuwa anahisi ule uchungu, alikuwa anaelewa what his only son is going through, lakini lazima angepeana the best. So ilikuwa inamgusa. Niliwapa hadithi kuhusu mkulima ambaye alikuwa amefuga wanyama watatu. Nikawaambia alipokuwa mgonjwa akaambiwa anahitaji ale mayai, anywe maziwa na ale sausage. Kuku na ng'ombe kutoa maziwa na kutoa mayai haikuwa jambo linawagusa, lakini kwa nguruwe, ili mkulima huyu ale sausage, ilibidi nguruwe ajitolee mpaka afe ili mkulima apate sausage. Kanisa la Bwana, kama tunataka maisha yetu yabadilishwe na kupeana kwetu, kama tunataka Mungu apokee hiyo dhabihu yetu ya kupeana, we have to give the best yenye inaguza mioyo yetu. Amen. Mungu alijua akiambia Abraham amtolee mifugo, haha, atamtolea na haitakuwa kitu kwake. Unakumbuka neno linatuambia kabla apate Isaac ya kwamba siku moja ameketi tu kwa kivuli, akaona majamaa wakipita, akawaambia karibuni, karibuni, kujeni huku muoge na mpumzike. Na kwa sababu mifugo ako na wengi, yes, ni vizuri juu ilikuwa ukarimu, lakini hata kuchinja kondoo haikuwa shida kwake, hata kumchinja dume haikuwa shida kwake, kwa sababu ako na wengi. Sometimes unaweza peana kitu kwa Mungu uone kama umefanya kitu kubwa, na kumbe Mungu hata hajaipokea kwa sababu haijakuguza. This is what God is looking for. Mungu anataka ukimtolea kitu, dhabihu lolote lile ambalo unamtolea, uhakikishe ya kwamba it is touching your heart. Na ndio sasa nikawaambia ni vibaya sana kupea Mungu mabaki. Kuheaga Ngai matigio ni ũru mũno. You better don't give. In fact, kile ambacho nimejifunza ni ya kwamba badala ya kumpatia Mungu tu ili ujitoe pale, acha usimpatie, ikara nacio. Badala ya tu umpatie Mungu ili uonekane umetoa, waacha. Because Mungu anataka tukimtolea atubariki, isn't it? Tunapomtolea anataka yeye atubariki na anataka apokee ile dhabihu, lakini usipompea the best. Unaona huyu mama mjane, the poor widow, yeye si kwa sababu alikuwa na mali nyingi, lakini hiyo yenye alipeana, it was the best. Nilikuwa nasoma hadithi nyingine katika kitabu cha Luke 7. Inaongea kuhusu mama mmoja ambaye alikuwa ni msherati, anaitwa Mary Magdalene. Huyu Mary aliposikia Yesu ako katika nyumba fulani ya tax collector, na alikuwa a prostitute. Kahaba hata akija hapa hatuwezi tukampatia mpaka kipaza sauti. Hatuwezi mpatia atuongoze wimbo. Kahaba akiweza kuja, si tunajua, tunawajua, tunawaelewa na huko. Tumuone kahaba ameingia kanisani, ati amekuja hapa mbele aambie mama Beth, acha nikusaidie kigosho. Oh, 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 you shall see by yourself. Hiyo maika hata hautajua venye imepanda juu juu, hatuwezi mpatia kahaba. Lakini huyu kahaba alienda miguuni pa Yesu akamlilia. Kwa machozi yake akampanguza, akapaka machozi yake miguuni mwa Yesu. Kisha akampanguza kwa nywele zake. Alafu akatoa manukato mazuri ya bei kali. This is a prostitute, kahaba, lakini anapeana mbele za Yesu the best she could. Yale mafuta inasemekana wale ambao walikuwa around walisikia vibaya, especially Judas. Alikuwa anasema haki hiyo mafuta kama ingeuzwa ingeweza kuwasaidia maskini kwa muda mrefu. Kwa hivyo haikuwa tu mafuta kidogo, ilikuwa very expensive. Kumaanisha, unajua kwa kahaba kitu cha maana sana ni perfumes. Makahaba kuna mambo ambayo watajaribu kufanya because they want to appear attractive. Lazima Vizuri na awe ananukia nini? Vizuri, kwa sababu hiyo ndiyo biashara yake. Na katika ile kitu ambayo ilikuwa ya dhamana kwake, anatoa yale mafuta ya bei kali, anavunja kwa Yesu, anampatia. Na niwaambie hivi kanisa, kuna watu wengi ambao wanasema mimi tithe yangu sipelekagi kanisa, ninapeaga maskini na huko. Kuna Mungu, kuna watu wamesema we give the needy, lakini bado wamesema fungu la kumi lipelekwe wapi? Liletwe katika ghala langu. Yesu hapa anawaambia, wakati Judas wanasema haya mafuta yageuzwa yasaidie nani? Maskini. Yesu anawaambia maskini mtakuwa nao kwa muda mrefu, kwa sababu Yesu anaangalia wao, anajua hata hao maskini mmekuwa na wao na hamjakuwa mkiwasaidia. If at all wewe unasema tithe yako unapelekeaga maskini, hiyo ni helping the needy. Na hiyo usiwahi simama ukasema ni tithe, kwa sababu Mungu ametuonyesha where we should be giving our tithe. Fungu letu la kumi linaletwa katika madhabahu ya Mungu, lakini kupeana kwa maskini, endelea kupeana. Amen. Usikose kusaidia maskini, msaidie, lakini usimsaidie na nini? Na fungu. Baba wetu wa imani ndiye mtu wa kwanza ambaye sisi tunasema sisi ni watoto wa Abrahamu na tunamfuata yeye, tunamuiga. Ni yeye wa kwanza kutoa fungu la kumi. Hapo mahali ambapo nimewaambia alienda kuteka nyara wale watu ambao walikuwa kuwapiga wafalme ambao walikuwa wamewateka akina Lutu nyara. Ile vitu zote ambazo alirudi nazo alimtolea mtu anaitwa Melkizedek. Hatuna muda, ndio nikasema vipi hawezi ukamaliza hata tukijaribu. Na Melkizedek, neno linatuonyesha ya kwamba alikuwa a king of Salem, the priest of the highmost. Huyu Melkizedek katika Biblia watu wamemtaja mambo mengi na wamesema ni watu wengi, lakini Biblia inatuonyesha vizuri this was Jesus himself. Huyu king of Salem na the priest of the highmost si mwingine, ni Yesu mwenyewe. Na wanapokutana na Abrahamu anamletea divai na mkate. Melkizedeki anakuja na divai na mkate anampatia Abrahamu as a symbol of what he shall give. Abraham yeye amempatia fungu la kumi, lakini yeye anamletea mkate na divai kumuonyesha mimi hiyo ni kitambo sana. Yesu anajaribu kumwambia si huwa tuna take the Lord's table, tunakulaga mkate na divai, si ndio? Symbolizing the body of Christ and the blood. So huyu Melkizedeki ambaye Abraham anatolea fungu la kumi alikuwa Yesu mwenyewe. Na kwa hivyo fungu la kumi si la maskini. Amen. Fungu la maskini sio la viwete. Fungu la kumi ni la Yesu mwenyewe, linaletewa the priest. So wewe saidia maskini, hiyo ni vizuri kabisa, lakini fungu lako letea nani? The priest, kwa sababu fungu ni la the priest. Tumesema you give the best. If at all you want God to kupokea dhabihu lako, you have to give your best. Na la mwisho nikimalizia, tutatazama kidogo hadithi katika kitabu cha Second Corinthians, Wakorintho wa pili 8. Labda tumedwell sana na mambo ya Old Testament, na kuna watu ambao wanasikiaga kama Old Testament ilikuwa Waisraeli peke yao. New Testament sasa katika Second Corinthians 8 verse 1 to 5, lakini ukienda soma zaidi inatupea hadithi kidogo ya kanisa linaitwa Makedonia. Inasema tena, ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si Kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. The same Second Corinthians 9 verse 6. 9:6, utaenda to the other page 6, inasema chapter 9 verse 6. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. God loves a cheerful giver. Neno mstari wa 6, 9:6 imesema kile ambacho utapanda ndicho utavuna. Ukipeana kidogo bado utavuna nini? Kidogo. Lakini Mungu anasema aje? Mtu asipeane kwa kulazimishwa. Anytime hapa kanisa itasemekana tutoe, na wewe lazima ulazimishwe, lazima tukwambie toa dada yetu, toa ndugu, Mungu anaona ulicho nacho. Unalazimishwa sana. Hiyo baraka mara nyingi haina baraka. Hicho chenye umetoa mara nyingi hakina baraka, kwa sababu Mungu anasema anataka mtu ambaye anamtolea kwa hiari, a willing heart. Amen. Moyo ambao unataka. Kanisa la Makedonia, hiyo chapter 8, walikuwa maskini na walikuwa wanapitia dhiki, walikuwa wanapitia shida, lakini walimsihi sana Paulo. Mungu wangu, kanisa letu likiweza fika hapa pastor, ya kwamba washirika wanakusihi, huyu mtungatĩri twĩtĩkĩrie tu tũrute kwa Ngai. Yesu. Hawa walikuwa wanamsihi Paulo, twakusihi tafadhali tukubalishe. Unajua Paulo alikuwa anawaangalia na waona ni wanyonge, hawana pesa, hawana nini. Anaona wacha niambie hao wengine akina Corinthians na akina nani watoe, lakini nyinyi wa Makedonia sitawaambia. Lakini wao walipenda kwa hiari ya kumtolea Mungu. If at all you want your sacrifices to be received by God, you have to give with your heart cheerfully. Upeane kwa moyo wako na upeane kwa furaha bila kulazimishwa. Kuna mambo ambayo yatafanya Mungu asipokee your sacrifice. Unaweza ishi kanisani unatoaga kwa list ya fellowship huwa unatoa, kwa list ya vikundi hujakosa. Hata kanisani ukiangaliwa madeni hauna. Hata kwa time pastor akitoa atutolee hiyo yote, utaonekana hakuna mwezi haujatoa, lakini labda haujatoa kwa moyo unaopenda. Na kwa hivyo umeendelea kutoa, bali umeendelea kukua maskini. Bado unatoa na hauoni tofauti katika maisha yako, kwa sababu kuna mambo kati ya haya mambo matatu, labda you don't give, hauna wanapotoa hauna imani. Pili, labda hautoi your best. Angalia, yes, tumeambiwa tutajenga kanisa. Mimi nikasema nitatoa 10K. Katika kanisa watu nikisema 10,000 labda wataona nimetoa mingi. Lakini labda hiyo it is not my best. Mungu akiniangalia anaona you could have done better. Kulingana na vile nimekubariki naona wewe ungeenda zaidi. So wakati ninaleta elfu zangu 10, kumbe hata Mungu hazipokei because it is not my best. Lakini kuna mtu ametoa 100 zake 5 na Mungu akimwangalia, kwa sababu katika kitabu hiki cha Corinthians Paulo anasema mtu hataulizwa kile ambacho hakuwa nacho. Mtu anapeana kulingana na uwezo wake. Mungu anaangalia uwezo wako. Were you able to do better than this? Na kuna mtu ataletea Mungu 10,000 na Mungu asizipokee. Kwa hivyo utaenda nyumbani bila baraka, hata kama katika listi ni wewe ulitoa nyingi, because that was not your best. God is looking for somebody who is willing kupeana kiguruwe. Giving hiyo yote umepeana. Na Mungu hataki ati uende uuze shamba lako yote ubaki bila. No, but he wants you to give the best.
Hakikisha kile ambacho unamtolea, unapotoa fungu lako la kumi, inakuwa it is actually the best. Si pesa zenye tu umetoa kwa mfuko ukaweka kwa bahasha ukakuja ukaleta. Hapana, ni kitu imefanyiwa hesabu na ikaonekana this is what I should be giving God and this is my best. Singetaka kuendeleza hilo neno zaidi ya pale, lakini ningetaka ndani yako ujiulize, je, kwa sababu nimekuwa kwa Mungu kwa miaka hii yote na bado nitaendelea na huwa ninamwambia ninampenda, je, akipima upendo wangu, kile huwa ninampatia, masaa yangu yenye huwa ninampatia, anaonaga it is the best? Mwili wangu ninapompatia, does he see that I am giving my best? Ama kuna nguvu ambayo nimejifichia? Abraham anamtoa Isaac kwa imani na the best, he was giving the best. Na hapo ndipo alipoenda kumtoa Isaac, ndipo aliweza kujua ya kwamba God is Jehovah Jireh, the Lord our provider. Kama unataka kukutana na the Lord our provider, ujue ya kwamba Mungu anaweza kukupatia. Mjaribu kwa kumpatia the best. Mungu hakupenda sacrifice ya wanadamu, hakuwa anataka atolewe Isaac, lakini he wanted to prove to Abraham that he is the Lord Jehovah Jireh. Unataka kukutana na huyu Mungu mwenye kupeana na wewe, do your best, give by faith, give your best and give cheerfully. Fanya haya mambo matatu: upeane kwa imani, upeane kilicho kizuri na upeane kwa furaha, uone maisha yako yakibadilika. Bwana awabariki sana.